Ndugu wa Kongomani wazalendo, ni lazima tuwaambie habari za vita ambapo imeanza Kamanyola. Vita imeanza Kamanyola na saa 4 za leo, na hivi adui ameelekea Rwanda, mwingine amebaki Kamanyola. Adui hana nguvu. Adui hana nguvu. Vijana wa Fizi, vijana wa Uvira wamemwingilia usiku kutoka Katogota hata kuingia Kamanyola. Sasa kwa leo vita iko ndani ya mji wa Kamanyola. Tayari wale wanajua Kamanyola mzuri, place ile walikuwa wanajenga monima ya President Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga iko mikono ya wazalendo. MCP, MPCC oye! Mzee Mayele oye! Mzee Alexi oye! Mzee Rene oye! Makanaki oye! Jeshi la msaada mnalijua nyinyi B oye! Vijana wetu wanahitaji maombi, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujapoteza mtu, lakini adui amesikia harufu ya wale wa vijana wa Fizi, tayari amenukiwa. Habari ni nzuri sana. Habari ya vita, ukisikia kama watoto wa Fizi wakiingia muvita na wanaanza piga magoli kwa bila, mujue ni hatari. Adui ana nguvu. Adui alienda kulogota logota wale wasoda wa zamani wa polisi wa nini, hawawezi kimbia hata hektare moja mbio. Sasa Katogota iko mumikono ile monima ya President Mobutu tayari tumeishi récupérer na vita inaendelea Mukamanyola. Je pense que marenfort iko inaenda. Wa vijana walipigana asubuhi, ni gani hawatapigana sasa jioni. Wao wanarudia, wenzao wana remplacer mpaka waingie kule wanapenda. Renfort iko mu groupe tano. Groupe tano ndio zinaenda. Viko na vitu vyote kama mlivyosikia abecha msasa. Sekyo wachubwa. Ongo mile bato omboka. Vijana wangu tunawaambia vita imeanza. Bukavu muimbi ile wimbo ule Munyamulenge aliimba. Osango wa manyenjera yoro oya. Aliimba mukibembe aseme abo bila abala. Sasa kwa leo sisi tunasema Bukavu, vijana muwe macho. CNPSC ya Komanda William Amuri Yakutumba inapigana pamoja na Mungu, wako pamoja na Mungu, wanaomba mbele ya kuingia katika shamba la vita, awaue raia, raia wote wa Bukavu. Tumeisha waambia msiuzishe pombe, msikae vikundi vikundi, kila mtu aikae kwake kunyumba, kwa sababu vita iko kumulango tayari. Kamanyola, muulize mahabari, mupige masimu Kamanyola, tayari Kamanyola iko muvita. Bukavu, Bukavu. Wengine watakimbia mumaji, wengine watajitupa wenyewe. Hatuhitaji kuingia Rwanda kwa kweli, hiyo mkijue kabisa. Rwanda hatutaigusa, lakini tuko tunafata Bukavu. Kamanyola iko deja divise. Parti moja ile ya kwenda Rwanda kukilalo ndio kule biko wanakimbilia, kwa sababu unajua position ya Kamanyola kuko mtu Ruzizi, mtu Ruzizi unapartage Congo na Rwanda. Sasa sisi hatuna prinsipe ya kuingia Rwanda. Vita vyetu vitaanza pale Bukavu leo ama kesho. Mukaribishe wageni, mukule nao sahani moja. Na M23 inaua watu, walipiga bomu ili watu wakufe, kwa sababu bomu ile ingekuwa ya vijana wetu ingepashwa mpiga nanga, lakini kwa sababu ni yao inaua raia, na hiyo ni kawaida yao.
Raia katika vita kweli, mujilinde, musikae makundi makundi. Hata wakisema mukuje, musiende, musiende. Hiyo bomu ni ya M23, ni bomu ya Nangaa na Bertrand. Wana asili ya kunywa damu ya watu. Kwa leo wana kimamba kimoja hivi, dawa yao kimamba kimamba. Sisi tuko na Mungu, Mungu wa ajabu, ule aliyomshindia Daudi, yule aliyemshindia Yusufu. Basi mpokee wa Kristo.
Siku ya pili tarehe 6. Ndiyo napenda kuwajulisha kama tupo kwenye kazi sehemu, mnajua eneo yote ya milima ya chini na juu, kuanzia Fizi, Mwenga, Uvira. Napenda kuambia Bakongomani basiogope kitu, bashimame imara. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndio nabaambia wamama, wa baba, watoto, wakaka, wadada, mshimame imara, msiogope, mufanye kazi zenyu gisi munataka, kwa maana nyuma ya Mungu na mbele ya Mungu hakuna mwingine. Kene Mungu anasema hakuna mwingine anapanguaka. Na mimi Makanaki kama niko hapa, wala sisi wa Makanaki wala sisi wazalendo, kama tuko tunapigania nchi wa viongozi wa wazalendo kama vile Wakongomani, tunapigania nchi yetu, haiwezi nyang'anyiwa na adui. Hata adui alete vifaa gani, hata adui afanye namna gani, hata adui apiganishe pesa namna gani, ule kiwelewele kona akili kama chura ndo atakula ile rushwa. Lakini mkongomani wala mzalendo hawezi kula ile rushwa. Na ule mzalendo anaongea na adui, manake ule haiko mzalendo. Hapana, hapana. Ule uko nakutana kiwelewele, wewe ni mzalendo, iko napitisha adui, iko naongea na adui, uko naongea na adui, uko nafanya nini? Kumbe message napenda kuambia Wakongomani, mimi Makanaki niko imara kama vile bendera ya Kongo, na inzi kufia kidonda sio nzambi. Mimi tutapigania, sisi tutapigania nchi yetu ya Kongo mpaka mwisho. Message napenda kuambia wazalendo wote, zone Fizi, zone Uvira, zone Mwenga, Uvira, napenda kuambia wazalendo wote biko hapa msantre vile ya Uvira, bazalendo wote biko muplene, kiongozi Kamama, kiongozi Kihaihai, kiongozi Abdu, kiongozi na Kambongo na wengine wote bene sikutaya majina. Kitu na baomba kuharaka sana, msigeuzane maadui, ila mshimame imara, mupigane. Mimi tayari niko hapa Luvungi na saa hizi naongea na mweye, niko kwenye milima ya Kamanyola hapa. Niko kwenye milima Kamanyola hapa kwa saa hizi, siku ya pili, siku 6. Mshimame imara saa hizi, nisikie mnashimama imara, mfanye kazi kwa bidii na courage. Muache mambo ya busiasa bwa bongo bule bumarenyo, mtu aisha kuwa na njala iko na baitisha aseme huku huko ingine chama, hakuna ingine mipango yenye iko nyuma ya kupiga tu adui, hakuna ingine. Mwache kudanganyika na bure na basi bazalendo mzone Uvira, mwache chuki, mwache fitina, mtusiangalie kitu, hakuna pesa. Pesa tupiganie nchi yetu, msiuane kwa bure, mpunguze na bulevi, muache na bumarenyo wa hovyo. Pasiwe batu watakuwa badanganya kuma tukufanye hivi kundi hii. Hapana, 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 hapana. Kitu na basi mshimame, mupiganie nchi na mkamatane bega kwa bega, bazalendo ya Muplen, bazalendo ya Uvira. Tunajua tuko na eta majoro moya tu Musikivu wala Mkongo yetu mzone ya Uvira, Mwenga, Fizi. Tukamatane bega kwa bega, tupiganie nchi. Kiongozi ya Kutumbeko pale, kiongozi Reneko pale, kiongozi Kamameko pale, na viongozi wengine wote Babdu, na viongozi wengine bote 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 biko pale, Bailunga, Bakashumba, Barukumeta, bote biko pale, ba Viongozi Ngoma Nzito na bengine bote bakiwa kwenye milima ya Bukavu na milima ya bakiwa huko Nord Kivu Goma, bashimame imara, tusikie mui siku tatu tuko nayo Nord Kivu, Sud Kivu, tusisikie tena adui. Kwa mapenzi ya Mungu na bambia, tusisikie tena adui. Hatutegemee dawa, tunategemea ndo Mungu. Ule iko na rakine na mwenzake atupe mbali kabisa. Kila mzalendo ashimame apiganie nchi. Nihakikishe kila mtu anapanda gari, adui apigwe mwi siku mbili tatu, nisimsikie tena Kamanyola. Ndiyo, courage mzee hapo Tumba, courage mzee Rene, courage Kamama, courage na Kambogo, courage ba viongozi yote ba Abudu, courage ba viongozi yote biko Muplene, courage ba viongozi yote biko Fizi, Mwenga, Uvira. Courage, Mungu awabariki sana. Mimi niko imara kama vile bendera ya Kongo, ni kupigania nchi hadi mwisho, siwezi rudi nyuma. Batu baikali bafanye makazi zabo, mimi Makanaki niko hapa, niko imara kama vile bendera ya nchi. Asante, Mungu atubariki. Wenye kuomba waombe, wenye kupigana wapigane, ila tuwe na upendo sisi wazalendo na wakongomani wote. Asante.
Nimefikia tamati ya matangazo yetu kwa asubuhi ya leo. Tambua kwamba Saidi TV Media inapatikana DRC, Burundi pamoja na Tanzania. Pia makao makuu yapo Australia. Hiyo habari ambayo ulikuwa unasikia au sauti ambayo ulikuwa unaisikiliza ni kiongozi wa Wazalendo ambaye alikuwa akihamasisha amani na upendo. Pia wanajeshi wa Wazalendo wanabidi kupigana. Mimi naitwa Kimodo Msafi, mimi nikutakie usikilizaji mwema na utizamaji mwema. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment kama huja subscribe YouTube channel yetu. Naam, nimefikia tamati.